Jinsi ya kujenga mahusiano yako vizuri na Mungu. Jinsi ya kujenga mahusiano yako vizuri na Mungu. Hilo ndilo somo ambalo tunasimamia siku ya leo. Ninaposema neno kujenga, tunafahamu kujenga kunaanzia msingi wa kitu fulani. Kujenga tunaanzia msingi. Unapotaka kujenga ili kile kitu kisimame, lazima uanzie msingi. Lakini pia neno kujenga limebeba maneno makuu matatu. Kujenga kumebeba neno kutengeneza, lakini pia kujenga kumebeba neno kuimarisha, lakini pia kujenga kumebeba neno kuboresha. Katika ujenzi kuna uwezekano wa kutengeneza kitu. Unaweza kuwa na ujenzi au unaweza kuwa unajenga kwa lengo la kutengeneza kitu kilichoharibika, au ukawa unaboresha kitu ambacho kimeharibika. Nasikiliza nikwambie, kujenga kunaanzia msingi wa kitu fulani ili kukitengeneza kile kitu ili kiweze kusimama. Kwa hiyo mahusiano yoyote yale huwa ndani yake yana matengenezo. Usipokuwa na matengenezo katika mahusiano yako, maana yake ujenzi wako utaharibika. Sijui mnanielewa? Namaanisha hivi, mahusiano yoyote ni lazima yawe na matengenezo au yawe na maboresho au yawe na marekebisho. Ukiwa na mahusiano hutafuti tatizo lililoko ndani ya mahusiano, hautajua wapi unapaswa kujenga, hautajua wapi unapaswa kutengeneza. Kwa hiyo lazima uwe mtafiti katika mahusiano yako ili ujue namna gani unaweza kuyaboresha pale ambapo unaona mahusiano yako yana mapungufu, wewe ujue namna gani ya kuyaboresha ili kuondoa yale mapungufu. Sasa watu wengi hawajajua jinsi ya kujenga mahusiano yao vizuri na Mungu, japokuwa Mungu tayari amekwisha kuweka mahusiano na sisi, lakini sisi hatujui namna ya kuyajenga. Matokeo yake tumekuwa watu tunaoharibu au tunaobomoa mahusiano kwa sababu ya tabia, mienendo na maisha tunayoishi. Haleluya, haleluya. Mungu anahitaji ujue jinsi ya kujenga mahusiano yako vizuri na Mungu. Mfano mdogo tu ni kuonesha. Ukiangalia wanandoa katika maisha yao, wanapoanza yale mahusiano ya ndoa, kama ndani ya ndoa hawajui namna ya kuyaboresha yale mahusiano, mwisho wake yataharibika. Ndio maana utaona ndoa nyingi zinakwenda zinafika mahali zinaharibika. Kwa nini? Kwa sababu hawa watu hawakujua namna ya kuyaboresha mahusiano yao. Lazima ujue jinsi ya kujenga. Kama jinsi ulivyo na mke wako, unatafuta namna ya kumpendezesha ili mke wako awe vizuri, aendelee kukupenda, muendelee kuonekana mna Yale ndio yalikuwa mahusiano ya kwanza. Kwa nini? Alikuwa anatafuta connection, anatafuta muunganiko kati yake yeye na mwanadamu, apate nafasi ya kuwa karibu na huyu mwanadamu muda wowote anapohitaji kusema naye aseme naye, muda wowote anapohitaji kutembea naye atembee naye. Ule muunganiko, ile connection ambayo Mungu alitengeneza ndani ya maisha ya Adam. Na ndio maana utaona Biblia inasema baada ya Mungu kumuumba Adam na Eva, Biblia inasema hivi, kila ilipofika jioni Mungu alishuka katika bustani ya Edeni kwenda kusema nao. Kilichofanya ni ule muunganiko. Maana tunaposema mahusiano ni muunganiko unaohusu mtu na mtu. Yaani yako mahusiano ya namna nyingi. Kuna mahusiano ya mke na mume, kuna mahusiano ya rafiki na rafiki, kuna mahusiano ya ukabila, kuna mahusiano ya kaka na dada, yaani ya ndugu. Kuna mahusiano ya aina nyingi, lakini Mungu akaweka mahusiano kati ya mwanadamu na yeye. Angalia, Mungu ni roho. Mungu ni nani? Ni roho. Sasa atasemaje na huyu mwanadamu ambaye amemfanya kwa mavumbi ya ardhi? Lazima achukue sehemu ya roho yake aweke ndani ya huyu mwanadamu ili awe na nafasi ya kusema karoho katika roho. Ndio maana akatoa sehemu yake, mwanadamu akawa nafsi hai, akachukua sehemu ya roho ya Mungu ikaingia ndani yake. Na ndiyo maana ninataka nikwambie hivi, mwanadamu hafi. Wangapi mnaniunga mkono kwamba mwanadamu hafi? Mwanadamu hafanyi nini? Hafi. Kwa nini? Kwa sababu hiki tunachoona nje sio mwanadamu. Aliyoko ndani ndiye mtu halisi. Hiki cha nje ni kisanamu. Na ndio maana Biblia inasema hivi, wakati Mungu anamuumba Adam, Biblia inasema alimfanya kwa mavumbi ya ardhi. Alipomuumba, maana yake mwanadamu alikuwa ni sanamu ambalo limesimama, halina uhai, halisemi. Lakini mpaka pale ambapo Mungu alichukua uhai wake wa ndani akaingiza ndani ya ile sanamu, ndipo mwanadamu akaanza kutembea, ndipo mwanadamu akaanza kuongea, ndipo mwanadamu akaanza kuona, ndipo mwanadamu akaanza kutambua na kufanya mambo. Unajua ni kitu cha kushangaza sana. Hebu jiulize, mbinguni malaika si wapo? Kwa nini Mungu akuchukua sehemu yake akawapa malaika? Ona ambavyo Mungu anamuona mwanadamu ana thamani kuliko kila kitu. Maana yake wewe una thamani kuliko kila kitu unachokiona. Hata malaika hawana thamani kama wewe. Wewe una thamani isiyo ya kawaida. Ndio maana mahusiano yako na Mungu ni ya muhimu kuliko kitu chochote. Watu wameshindwa namna ya kuyatunza, kuyaboresha, kuyaimarisha mahusiano yao. Yuko mtu yuko lazima aboreshe na kuimarisha mahusiano yake yeye na mke wake, sio yeye na Mungu. Unapoteza uthamani wako. Lazima ujue namna ambavyo unapaswa kujenga mahusiano yako na Mungu katika maisha yako. Jua namna ya kutunza, jua namna ya kujenga. Mungu anahitaji kuona unatengeneza. Usiharibu mahusiano ulionayo wewe na Mungu.
Msingi wa kwanza Mungu anaufanya kwa Adamu, anatengeneza mahusiano, anaweka connection kati yake na nani? Na Adamu. Lakini Biblia inasema Adamu anakwenda, anafika mbele, anamuasi Mungu, anapoteza yale mahusiano kwa kudanganyika. Watu wameharibu mahusiano kwa sababu ya kudanganyika, kwa sababu ya kufuata mambo yasiyofaa. Unachopaswa mpenda, usiangalie mambo ya dunia hii, hebu angalia mahusiano yako na Mungu. Hayo ndio yana thamani kuliko kitu chochote unachokiona. Ni bora ulale na njaa kwa sababu ya Bwana. Itakufaidia nini umkose Mungu? Yaani upate kila kitu alafu Mungu umkose, inakufaidia nini? Haina faida. Ni bora kuwa na Mungu. Kuna faida sana kujua namna ya kuboresha mahusiano yako na Mungu. Tengeneza mahusiano yako, tafuta njia na namna yoyote ya kuendelea kuyaimarisha ili mahusiano yako yasiharibike. Haleluya, haleluya. Hivi tunajenga mahusiano au tunabomoa mahusiano? Tunajenga, si ndio? Mambo mangapi huyafanyi kwa Mungu? Mtu anayejenga yuko tayari kutumia gharama yoyote kwa ajili ya Mungu, yuko tayari. Kama ilivyo mwanaume kwa mwanamke. Angalia kijana kama anamtaka binti, hata kama hana pesa, kwa sababu anatafuta namna ya kujenga, kuboresha, kuimarisha mahusiano yake na yule mwanamke. Yule mwanamke akimwambia kitu chochote, yuko tayari kufanya, hata kwa kuiba, hata kwa kudanganya, lengo tu mahusiano yake yakae vizuri, si ndio? Nasema vitu ambavyo vipo. Hata kama ana hela atajifanya na hela, yuko rasi akazime hata suti ya mtu avae aonekane na maisha mazuri. Nini kinachomfanya? Anatafuta kujenga mahusiano na mtu fulani, na anatoka amepiga suti, amependeza, akitembea utafikiri suti ya kwake, kumbe ndugu yangu suti kabariki kazima, suti kapewa na mtu. Alafu akifika pale anajifanya ni mtu ambaye yuko vizuri, yuko smart, lakini kumbe hakuna lolote. Na mabinti kwa kutokuelewa, akiona tu jamaa kapiga suti, kumbe suti yenyewe ya kuazima, anasema yes, huyu ndio yeye. Kumbe jamaa anatafuta kujenga mahusiano. Sasa subiri uolewe naye, utaingia ndani unajiuliza zile suti ziko wapi? Baba fulani, mbona kipindi fulani wakati unanichumbia bado nilikuwa naona unavaa suti fulani, nakwambia zile suti ziliona panya. Kumbe jamaa suti alifanya nini? Aliazima nini? Anajenga, anatafuta namna ya kujenga, anatumia gharama ya kila namna. Kujenga mahusiano kuna gharama kubwa. Sio kazi rahisi Mungu kutoa sehemu yake kuweka ndani yako, sio kazi rahisi. Maana yake kulikuwa na gharama kubwa kuchukua sehemu yake kuweka ndani ya mtu. Lakini ni namna gani Mungu alikuwa anaonyesha upendo?